Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Wageni watatu na wako kwenye karantini ya siku 14 na wako kwenye eneo letu la hostel ya Karema, Karema Sekondari, na wanaendelea vizuri. Sasa hivi wanaenda siku ya 7. Kwa hiyo tunaendelea kuwacheki afya zao kila siku. Baada ya siku 14 walikuwa ni wageni kutoka nchi jirani ya Kongo. Baada ya siku 14 tutakapokuwa tumeona wako okay, basi taratibu nyingine zitaendelea. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wananchi wa Tanganyika tuendelee kuwa makini zaidi kuliko kipindi chochote, kwa sababu hali inavyoonyesha sasa ugonjwa uko ndani. Mwanzo tulikuwa tunapata wagonjwa wageni waliokuwa wanatoka nchi za nje wanaingia, lakini sasa kwa taarifa zinazoendelea kutolewa kwa Dar es Salaam, sasa tumeanza kupata wagonjwa wa ndani. Sasa hii ni jambo ambalo linataka tuongeze umakini zaidi. Maeneo ya mikusanyiko kama magulio na minada hatujaifunga, lakini tunawataka wananchi katika maeneo hayo waongeze tahadhari zaidi, kwa sababu tunakaa kila wiki kufanya tathmini. Endapo kama tutaona haja ya kuweza kupunguza hata muda wa minada, pengine tutoke asubuhi mpaka saa 8 ifungwe ili watu watawanyike. Lakini la pili ni vilabu vya pombe, pombe za kienyeji. Ili eneo nalo hili nadhani tusaidiane kuliweka vizuri, tuwatahadharishe wananchi wetu. Matumizi ya bilauri moja. Ugonjwa huu ukigusa unatakiwa unawe mahali, unawe vizuri kwa sabuni. Lakini hatari ya kwenye vilabu vya pombe za kienyeji ni ule matumizi ya bilauri moja, ambapo mimi nashika muda huo tunabadilisha, tunahamishiana pafu pafu pafu, mzunguko unakwenda. Hii eneo hili ni hatari sana. Kwa hiyo niwatake wale ambao wana maeneo hayo, wananchi wa nilikuwa Pamoja FM leo wanashauri kabisa kwamba hivyo vilabu vya pombe vifungwe kabisa kwa sasa, lakini bado hatujafikia huko. Kwa hiyo nilichokuwa nataka nitoe maelekezo hapa na timu ile ya kuratibu ambayo iko chini ya kuu na kamati ya maafa, nitaitaka ifanye kazi hiyo kwa ajili ya kupita kwenye maeneo hayo. Tunataka mtu anayetoa huduma ile ahakikishe ana vifaa vya kutosha.